Ninaamini team working yenu ndio iliyofanikisha ahadi ya Mheshimiwa Waziri wetu kukamilika kutokana na maagizo ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi ninachotamani kuona ni kwenda site, nijionee hali halisi, baada ya hapo nitaongea zaidi.
Huyu ni naibu waziri wa maji Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Mahundi akiwa katika chanzo cha maji cha Mto Mbaka ambacho kinaenda kutekeleza mradi wa maji ambao unaenda kuhudumia wananchi wa mji wa Tukuyu. Na hili anasema ni agizo la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alilokuwa amelitoa akiwa katika mkoa wa Mbeya hivi karibuni kwamba ifikapo mwezi wa 10 wananchi wa mji wa Tukuyu wawe wanapatiwa maji kikamilifu. Na hapa anaeleza akiwa amefika katika chanzo cha maji.
Tarehe ya leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 9 mwaka 2022. Ni mradi mkubwa wa maji, mradi wa Tukuyu mjini, mradi ambao chanzo chake tunaona hapa nyuma maji ni mengi, pamoja na kwamba ni kiangazi, ni mto ambao unakwenda almost kwa mwaka mzima. Mto Mbaka ni mto ambao tunautarajia utuletee mabadiliko ya upatikanaji wa maji katika mji wa Tukuyu. Mto huu umeweza kuvumbuliwa na wataalamu wetu wa Wizara ya Maji, wenzetu ambao wako kwenye ofisi ndogo ya mamlaka hapa Tukuyu mjini, wakiwa wanashirikiana na mamlaka ya Mbeya mjini. Mto huu tunautarajia tuweze kukamilisha mradi utakaofikisha upatikanaji wa maji katika mji wa Tukuyu kwa asilimia zaidi ya 95 kufikia mwaka 2025, ambayo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kunadi maji mijini kupatikana zaidi ya asilimia 95 ifikapo mwaka 2025. Kupitia mto huu, Mto Mbaka, tunatarajia kukamilisha mradi wenye thamani ya zaidi ya bilioni 4.5, na mradi huu tumeweza kufikia thamani hiyo ambayo serikali tunaendelea kutoa fedha mpaka dakika hii tumeweza kuwafikishia bilioni 1.8, mradi ambao uliweza kusanifiwa upya na wataalamu wetu wa ndani ya Wizara ya Maji kutoka bilioni 21 ya awali ambayo mkandarasi angetekeleza, lakini kwa kupitia wataalamu wetu na wakandarasi tunaenda kutumia bilioni 4.5. Tunaona namna ambavyo mamlaka ya maji ya Mbeya pamoja na Tukuyu wameokoa fedha nyingi za serikali, na hiki ndicho tunachokihitaji, tuweze kujenga miradi mikubwa lakini yenye tija, yenye kupunguza gharama za uendeshaji. Lengo mradi unapoanza kutumika na wananchi, thamani iwe inayowezekanika kuendeshwa na wananchi. Mradi huu tuliweza kupewa maagizo na Mheshimiwa Rais pale alipotembelea wilaya ya Rungwe tarehe 7 ya mwezi wa 8 2022, na akatoa maagizo kwa kupitia waziri wetu, kiongozi wetu mpendwa Jumaa Hamidu Aweso, baada ya miezi miwili kwa maana ya mwezi wa 9 na wa 10 tuweze kuhakikisha tumetoa maji hapa na kuyafikisha Tukuyu mjini umbali wa kilomita 9.5. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Rais ametupatia fedha za awali tayari. Mradi huu wataalamu wetu wa ndani wameweza kusimamia usiku na mchana kuhakikisha agizo la Mheshimiwa Rais linakamilika. Na kwa kufikia tarehe hii ya tarehe 30 ya mwezi wa 9 2022, miezi miwili kasoro wiki moja ile aliyotupatia Mheshimiwa Rais, jana tayari wataalamu wameweza kufanya majaribio ya bomba kuu la kilomita 9.5 ambalo kilomita moja lina ukubwa wa kipenyo cha mita 12, nchi 12, na kwa kilomita 8.5 nchi 10. Ni bomba kubwa ambalo tunalitarajia litapeleka maji mengi kwenye mji wa Tukuyu, na baada ya hapo wataalamu wetu wataendelea na kilomita 20 za kuhakikisha tunayasambaza kwa wananchi. Huduma hii tunaendelea kuifanya mahususi kwa kuendelea kutimiza azma ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha wananchi wanasogezewa huduma ya maji. Kwa hapa mji wa Tukuyu tunaona kabisa mafanikio ni makubwa. Maji sasa yanakwenda kuingizwa kwenye laini ambazo tayari Zikitumika toka awali, toka kipindi cha mkoloni. Wito wangu kwa wananchi kuendelea kutoa sapoti kwa wataalamu wanapopita kwenye maeneo yao kupitisha miundombinu yetu ya maji. Kwa hapa mjini Tukuyu, kuanzia kesho tunatarajia maji haya tunayoona yanatiririka hapa yatapita kwenye muundombinu wa bomba kuu lililojengwa, yataingia kwenye tenki dogo lililojengwa pale na kuona kwamba tunaingiza sasa kwenye miundombinu ambayo ilikuwa ikishatumika. Wale wote ambao tayari walikuwa wakimiliki miundombinu ya mabomba ya maji wanakwenda kupata maji. Wale ambao walikuwa wanapata kwa mgao mkali, tunafahamu Tukuyu mjini pamekuwa na mgao mkali wa maji, tunakwenda kuupunguza kwa kutumia sehemu hii ya mradi iliyokamilika. Mradi bado haujakamilika kwa 100%. Kwa sasa utekelezaji wake ni kama 50%, 51%, lakini tunatarajia tutaendelea kuwaletea fedha mamlaka ya maji Tukuyu mjini, na hii ninatoa agizo kwa katibu mkuu kuhakikisha kuona kwamba mgao ujao huu mradi tuweze na wenyewe kuupatia angalau milioni 500 ili kazi ya usambazaji wa mabomba kwa wananchi iweze kuendelea kufanyika, na hilo ndilo agizo la Mheshimiwa Rais mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Tutaendelea kuwajibika kumsaidia Mheshimiwa Waziri Jumaa Hamidu Aweso kuhakikisha miradi yote inakwenda kufanyiwa kazi kwa dhamira safi ya kuona tunapunguza urefu wa wananchi kutembea ili kuweza kupata maji safi salama yakiwa bombani. Hivyo niwatoe hofu wananchi ambao wametaabika kwa kipindi kirefu cha mji wa Tukuyu. Kuanzia kesho wataanza kuona mabadiliko makubwa katika upatikanaji wa maji. Na kwa maeneo ambayo ataona kwamba hapati maji bado, bomba lake halileti maji vizuri, afike katika ofisi zetu za mamlaka ya maji hapa Tukuyu aweze kupatiwa mafundi wakafuatilie, kwa sababu wakati mwingine tatizo ni la mtu binafsi kwenye laini yake na sio tatizo ya eneo lote lile. Kwa hiyo mtu mmoja anaweza akawa anakosa maji, watu watano wanaweza wakawa wanakosa maji, lakini kile kitongoji maji yapo. Ni matatizo madogo madogo ya kifundi ambayo sisi Wizara ya Maji tumeshakubaliana lazima tuyafanyie kazi, lazima watu wapate maji safi salama yakiwa bombani.
Stella Isa Lusekelo, natokea Mabonde, kata ya Msasani. Ninaishukuru serikali kwa sababu imetuwezesha kufika mahali ambapo tunaweza tukajisikia tuko huru, maana imetuletea maji. Maana bila maji hakuna kazi yoyote ambayo inaweza kufanyika kwa uhuru. Kwa hivyo ninaishukuru serikali pamoja na ambao wamefanya hii shughuli ya kutuwezesha na maji yameweza kutufikia, kwa sababu walipokuwa wanaongea hapo awali ilikuwa kama ni miujiza, lakini sasa tunaona muujiza unaendelea kufanya kazi. Hivyo serikali tunaishukuru kwa sababu inatuthamini. Pia vile vile tulikuwa tunasikitika kwamba hili soko tunapatia vipato vidogo kwa ajili ya kulisha familia zetu na kuendesha maisha yetu sisi wenyewe, lakini hapo bado serikali haijakaa mbali, imeweza kutufikiria na kuweza kutuhamishia soko kwamba soko halitaenda mbali bali litakuwepo mahala hapa. Pia vile vile ninaishukuru serikali kwa sababu inatupa onyo kwamba hivi vyanzo vya maji ni faida yetu sisi, lakini tusifanye uhalifu kwenye vyanzo vya maji wala kuleta taka. Tuwe ni watu wasafi. Yule endapo ataweza kukosea kwamba anaweza kuleta taka katika eneo la vyanzo vya maji, basi tusishindwe kutoa taarifa katika serikali inayohusika na maji.
Naitwa Elia Israeli Mbukwa, ni mkazi wa Tukuyu mjini, kata ya Kawetele, lakini pia ni mmojawapo kati ya wafanyabiashara wa eneo hili. Mimi naishukuru serikali kwa kutuletea maji eneo hili. Tulikuwa tunateseka sana kwa swala la maji. Maji yalikuwa unakuta tu wateja wapo, lakini maji yanakuwa hamna. Kwa tunakuwa na mtihani mkubwa sana kwa sababu ya kuyafuata maji mbali. Maji wakati kipindi cha kwanza kabla halijajengwa ili tenki, maji hapa yalikuwa yanasumbua sana. Unakuta yanatoka masaa mawili, lakini pia yanakatika. Ni maji ambayo yalikuwa bado hayatoshi kwa matumizi yetu hapa sokoni. Lakini tunaishukuru serikali kwa kutuletea tenki, kutujengea tenki lililo bora, tenki lenye viwango vyake. Tunaishukuru sana serikali kwa hilo, na Mungu tumeona kilio chetu cha maji amekisikia, na serikali pia kwa ujumla imekisikia.
Kwa majina naitwa Engineer Barnabas Konga, ni mkurugenzi wa ufundi Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Ziara leo imekuwa ni muhimu sana kwa sababu Mamlaka ya Maji Mbeya na Mamlaka ya Maji Tukuyu kwa kushirikiana pamoja zinatekeleza mradi mkubwa wa maji katika kuboresha huduma ya maji safi katika mji wa Tukuyu. Mji ulikuwa na changamoto kubwa ya maji kwa sababu upatikanaji wa maji ni asilimia 39 ukilinganisha na mahitaji. Vyanzo vipo vinazalisha lita milioni 6 kwa siku, wakati mahitaji ni lita milioni 15 kwa siku. Unaweza kuangalia changamoto ya maji jinsi ilivyo katika mji huu. Kwa kupitia hali hii, Wizara ya Maji ikaliona swala hili na kuweza kuangalia kuweza kuboresha. Kwa hiyo usanifu awali ulifanyika, ilikuwa maji yaweze kuletwa kwa gharama ya shilingi bilioni 21, lakini kutumia utaalamu wa ndani na kuweza kupunguza gharama ya mradi, usanifu uliweza kuwa reviewed na kuweza kufikia utekelezaji kupata gharama mradi ya shilingi bilioni 4.5 na kuweza kuandika andiko maalum kwa wizarani, ndipo wizara imetoa kiasi cha shilingi bilioni 1.8. Shughuli kuu za mradi huu ilikuwa ni kuweza kujenga eneo la chanzo kutoka kwenye mto Mbaka kuweza kupata kiasi cha maji na kuweza kulaza bomba kuu la inchi 12 na inchi 10 mbali ya kilomita 9.5 mpaka eneo mjini na kujenga tanki la ujazo wa lita milioni 1.5 ili kuweza kuhudumia maji katika eneo hili. Kazi kubwa zimeshafanyika na pia ni kuweza kuboresha mtandao kwa kilomita 20.
Godoni Kalulunga, Nyikani Leo, Rungwe.